So since
Kwa kuwa bangi imehalalishwa nchini Afrika Kusini, tunapoangalia kwa mtazamo wa kimatibabu, ndio inaongeza afya yako, ni ya manufaa kwa afya yako, lakini sasa kwa kuwa imehalalishwa, sheria si kali zaidi, kwa hivyo ilikuwa ya manufaa kwa jamii pia.
Society as well.
Kwa hiyo ikihalalishwa haitakuwa kosa, na serikali inapotumia fursa hiyo wanaweza kuitumia kulipa madeni yetu, watupunguzie mzigo wa kodi.
So economical wise, legalizing cannabis.
Kwa mtizamo wa kiuchumi, kuhalalisha mmea wa bangi kutaongeza malipo yetu ya kodi, lakini kwa mtazamo wa vijana, nadhani itatumika vibaya nchini Kenya.
I think it will be misused in Kenya.
That the poor people are benefiting.
Maskini hawatafaidika na kuhalalishwa kwa ganja, unajua, kwa sababu makampuni yote ya kitajiri yana pesa na yana vifaa.
And they have the facilities.
I think it needs to be
Nadhani tunahitaji kuweka wazi, kwa sababu kuna namna inatumika kimatibabu, lakini kuna namna itaharibu kizazi chetu.
Destroy our generation.